Hapa ngoja kwanza nichukue kitu ndani hapa. Nitulie kwanza. Tulie zangu hapo watu nini? Maisha nini yaendelee. Karibu karibu karibu.
Asante.
Hii pia za huko. Karibu hapo. Habari sister hapo, nisaidieni.
Kakaangu, nina shida hapa, nimechoka, nilikuwa na shida ya maji.
Shida gani? Natoka shambani.
Nilienda huko kwenye harakati zangu, kwa hiyo nimerudi nyumbani nimechoka.
Kuna shida na dumu ngapi kama?
Nina shida ya dumu 10, dumu moja shilingi ngapi?
Dumu moja buku.
Kakaangu, hata kupunguza.
Haya si maji tunapunguzaje hapo? So dukani maana ingekuwa kama tunauza mitumba ndio tunapunguza. Hapa dumu moja buku kisado jelo.
Mimi nina shida ya maji dumu 10, kwa hiyo si utaniletea nyumbani?
Hapo kama kwenu sio mbali hapo kuletea dumu moja itakuwa dumu moja buku jelo. Na maana yake ni ya kulipia kumi.
Sawa kakaangu, utaniletea.
Poa.
Ah, mimi naondoka.
Haya poa.
Safi sana.
Purchase your tracks today.
Mjini bwana, nusu nipotea. Sasa mambo mzima uko poa?
Kwa mzima? Niko poa.
Za mtaani hapa.
Salama.
Kwa majina naitwa Bwana Nyau, sijui mwenzangu anaitwa nani?
Mi naitwa Rahma au Nino.
Dada una jina zuri.
Asante. Kaka, mbona sijawahi kukuona hapa, ni mgeni eh?
Mimi ni mgeni, nimetokea zangu Miluyu huko mashambani huko, nimeuza mashamba, kwa hiyo ndo nimeamua nije mjini hapa. Kwa hapo nilikuwa nazunguka kidogo, yani hata nyumbani nimekusahau, yani hata mitaa yenyewe sijui.
Ah,
Kwa hapo kuna mitaa mingapi bwana?
hapa kama mitatu hivi.
Kwa hapa nilipo mtaa gani hapa nilipo hapa?
Hapo upo Bagamoyo.
Du.
Eh. Kama hivyo kwambia Bagamoyo huko Sinza, sijui hapa mitaa iko mingi sana.
Inaonekana mji wenu ni mkubwa sana.
Tena sana.
Yaani hapa nusu nipotee kabisa. Yaani nipata bahati ukaona wewe ndo maana nimekuulizia. Si unajua sio mashambani sisi, kwa hiyo lazima tushangae shangae kwanza. Basi sawa, nashukuru kwa msaada wako. Mimi ngoja niendelee kuzunguka kidogo.
Haya poa.
Sister, samahani kidogo, kama hutojali ningeomba nipatie namba yako ya simu tuzidi kuwasiliana.
Haya, haina shida.
Ila isiwe ya gari. Ila mjini kuna wanawake wazuri sana, yani kuna watoto wakali. Hapa nikishindwa kuwa na mwanamke hapa inabidi nikapima kabisa, kwa sababu kuna watoto wazuri wazuri.
Purchase your tracks today.
It classic baby. It classic baby.
Vua shati.
Vua shati.
Unashangaa
Washikaji vipi bwana?
Vua shati.
shangaa nini mwenetu?
Shati kwenye uelewi.
Au unataka tukupige na mitama kabisa au sio eh? Unavua uvui. Chekecha kabisa chekecha.
Bwana, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Eh? Au anavua na suruali kabisa.
Ona hiki.
Washikaji wanangu kwani vipi bwana?
Ona hiki. Toa.
Toa kabisa, unashangaa shangaa nini?
Poa, ndugu yetu.
Wanangu mbona kama hivyo tena?
Eh? Ah, oya.
Ona kinyunga, ona.
Oya.
Cayman on the beat.
Vua.
Vua kabisa yetu mwenetu.
Wanangu vipi?
Vua kinjunga huko.
Huyo vua kwa mamake yule dogo.
Ah, sikia bama. Wewe kamata wewe.
Odi. Karibu. Karibuni. Fresh mzima.
Naomba chenji 10,000.
Mimi nikaangalia. Shoga yangu. Sina hata change.
Yaani huyu kanikaba anataka 5,000 yake.
Sasa mwambie yule kesho hiyo hela abaki nayo. Kesho niletee dumu la maji.
Moja au 10.
Matatu tu.
5,000 yangu utampelekea huyu maji.
Mm.
Basi sawa.
Fresh.
Hapo. Ah, shoga yangu na mimi naondoka.
Haya poa, karibu.
Sister, mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Kwa jina naitwa Diobo, mwenzangu nani?
Safiuna.
Safiuna ni jina zuri sana. Kwa kweli nimetokea sana kukupenda.
Mwanangu dunia imebadilika hii. Yaani dunia imekuwa.
Vipi mwanangu?
Wewe.
Eh.
Shemu wako.
Shemu.
Shemu wako namuona mwanangu.
Ule kwa yule msela vipi pale? Au anajikuta nani pale mwenetu ule? Twende.
Samahani sana Diobo, mimi na mtu wangu afu jambazi.
Sungesema kisa ndo inafanya ngosera.
Wewe vipi mwenetu? Shori.
Wewe nini wewe?
Huyo nani yako mwanetu?
Wewe nani sasa?
Huyo nani yako?
Wewe nani?
Alafu tulie, sio unaongea alafu wewe shemu huyo nani wako huyo?
Wewe tulie.
Akamie mimi kanikuta njiani kanisimamisha.
Dakika hizi hapo mwenetu umezingua.
Wewe mimi nimezingua nini wewe?
Unasimamaje na mtu usiomjua eh? Wewe unajua huyo tumemtoa wapi huyo?
Wewe nimezingua nini? Wewe sio shida wewe.
Wewe unasikia poa chini.
Fuata chini.
Tulia wewe.
Wewe poa chini mwanangu, unakaa
Unakaza.
Tulia wewe.
sana. Wewe poa chini mwanangu.
Oya.
Tulia basi.
Wewe unajua sana.
Kaa chini hapo, eh? Luka kwanza kichula chula.
Wewe sura unaijua wewe? Wewe sura unaijua?
Wewe tulia.
Wewe sikia, mimi sio mama yako mwanangu, umesikia?
Sijui.
Yaani hii sura ni sura mbovu afu mwanangu ukiona sura sehemu yoyote ile, iogope mwanangu.
Kwanza ukimwona tu huyo mchumba wewe inabidi utulie.
Umesikia kwanza, umesikia mwanangu? Yaani mimi sijawahi kupenda. Yaani hakuna kitu kinaniuma kama kumegewa mdogo wangu. Nitakuja kukuharibu mwanangu. Tembea.
Chekecha kwanza, tembea. Unasogea. Unasogea usogei? Sogea unakaaje huko mwenetu?
Ah, kijana wangu.
Eh?
Wewe umesahau kama shemu wako huyu mwanangu.
Amna, anazingua, anasimamaje na wanaume wengine wakati si tupo mwenetu? Eh? Wewe tulia. Unakosa nini kwenye? Ongea basi. Unakosa nini kwenye geto kule? Oya basi mwache tuchekeche zetu sisi. Ni shemu unakosa nini mtaani kule eh? Unakosa nini? Nielekeze kidogo mwenetu.
Au umesikia familia?
Eh.
Baba nataka unaongea sana mwanangu. Mimi nakuona kama unapiga kelele tu mwanangu.
Anazingua. Anazingua mchumba.
Ya, yaani shida mimi sikuelewi, naona kama unapiga kelele tu. Sasa umesikia familia?
Eh.
Sisi tuna mapia yetu. Kwa hiyo huyu achana nao.
Poa basi.
Huyu umesikia mama mtu.
Eh.
Wewe chukua ki.
Shika basi.
Kwa kiingia mtaani.
Poa basi tuchole mwenetu.
Alafu mimi na wewe tutakutana kiumu. Watu chole mwanangu.
Tuchole.
Classic baby. Classic baby.
Wewe vipi?
Wewe vipi hujui ulichokifanya?
Nimefanya nini?
Wewe uone si au sio? Yaani una macho mawili na uone. Wewe kuku unakula sasa unafukuzwa ukitoka umesahau. Au sio?
Ukiona hivyo.
Ah, wewe ndio kunijibu mimi hivyo.
Sasa wakati mambo yenyewe unaongea ya ajabu, yani sikuelewi.
Hivi wewe mwanamke nikuulize swali. Wewe unakosa nini humu ndani? Eh? Wewe unakosa nini? Unasuka, unavaa, unafanyaje, unakula, unaoga. Ila bado tu. Wewe nikupe nini utatulia wewe mwanamke?
Kwani nimefanya kitu gani haswa mpaka uone mimi situlii?
Aya sawa. Aya sawa. Yule kolo ni nani yako? Ule kasimama naye kule.
Ah, yule mimi natoka zangu kwa rafiki yangu, nimepita pale amenisimamisha.
Kwa hiyo ukiitwa unasimama unaongea unapiga naye story hivi na hivi.
Ndio maana akasema itika wito, kataa maneno.
Aya sawa. Kwa hiyo amekwambia nini?
Mimi amenitongoza nikamkataa, nikasema mimi na mtu wangu ni mkorofi. Mara tu mnatokea nyinyi. Ah, mimi hapo kosa langu le. Wewe mwenyewe si unajua jinsi ninavyokupenda. Mimi siwezi kukuchiti bana.
Hizo ndo nyimbo zako za kila siku bwana. Yaani kila siku nikiingiaga ndani tu. Yaani hata kama nikasema leo nikampige, nifanyeje, ila nikifika huko nyimbo zako ndio hizo nakupenda nakupenda. Nakupenda nakupenda ndio nafanya nasahau kila kitu. Ila sema nini? Wewe ndio unajua mimi nakukubali. Sawa. Yaani wewe ndio mtu ambaye utanifanya mimi nifanye tukio ambalo sikustahili kufanya. Utanihamisha kitaani. Yaani
Lakini mume wangu, uanze kwanza kuuliza.
ila wewe njiani mko wawili njiani. Yaani ile mko peke yenu, alafu umesimama hapa na hapa. Yaani mko karibu ile Bennett kabisa. Hapa na hapa kama tulivyo mimi na wewe. Hivyo nikuulize swali. Yaani kwa mfano wewe ndo pa unanikuta mimi kichochoroni. Niko mimi na mwanamke. Alafu tunapiga stori za kawaida. Yaani endapo mimi yani si mtu kupiga stori za kawaida. Alafu ndo unanikuta pale tunapiga stori za kawaida. Wewe utanichukuliaje mimi au utanifikiriaje mimi?
Basi mume wangu, si unisamee.